So kabisa hakuna procedure yoyote ambayo itakosa complications.
Mhm.
Itakuwa daktari yote atakwambia hivyo, basi atakuwa amekudanganya.
Mhm.
So that kuna kitu very legal binding document ambayo ni lazima usign, kuna kitu inaita consent.
Mhm. No. Okay.
So ukienda kwenye procedure yote ya upasuaji, any procedure in theater, lazima usign na huyu daktari amekuelezea ni procedure gani, yes, mpaka to your satisfaction.
Mhm. Mhm. Wasign, yeah. Mm. Kunaenda vipi kule? Naam. Mhm.
As a part of the explanation of the procedure, kisha na akuelezee kuna athari yoyote ya hii procedure ambayo atafanya, ambapo sasa ndo nitakueleza hapa kwamba kunazo complications ambazo huweza kupata, lakini of course in experienced hands then complications zinakuwa much less.
Mm. Mhm. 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 Mm. Less, mm.
Lakini iko rate ya complication, let's say any complication less than, let's say mtu akiwa na complications of less than 3 to 5% is acceptable, lakini let's say complications of more than 5%, waweza kusema sasa hapo kuna question mark.
Mm. Mhm. Mm. Kuna question mark, yeah.
So the major complications waweza kupata, for example, katika especially ya laser ambayo nime explain, ile ya kwenda bila ya kupasuliwa, yani kwenda na hiyo kamera mpaka kufika kwenye figo, ni saa nyingine kwa bahati mbaya bleeding.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ah.
Bleeding yani mtu anaweza, let's say, ile instrument ikukwaruze, na sana sana tunasema with experience huwa tukiona ile tract yako iko very tight, hatu proceed with the na hiyo we look for an alternative method saa ingine, ama we do something tunaita stenting.
Mhm. Ikamkwaruza, eh. Mm. Na hiyo Mm. Mhm. Okay.
Tunaweka kitu tunaita stent. So ile stent ina bypass ile obstruction, so hiyo liko pale pale, lakini hiyo stent ina bypass, so mtu anakuwa mkojo sasa unaweza kupita, uchungu wake unatulia, kisha alafu ile stent pia inapanua ile njia, kisha tunampatia wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tunamrudisha tena theater.
Mm. Aha. Mhm. Kupita. Mhm. Ah. Mm. Mhm.
Sasa wakati huo njia isha panuka, ndio twaenda twaifanya bila ya ku.
Mm. Ishapanuka. Ah.
Sasa tunasema experience matters a lot, lakini sasa wakati kama huo saa ingine ukifanya kwa nguvu ama ukiwa huna hikma hiyo, saa ingine unaweza kufanya hiyo bleeding.
Mm. Mhm. Bleeding, yeah. Mm.
Saa ingine vitu kama hivyo, ama complication nyingine ambayo inatokezea ni infection, ushaelewa sio?
Infection. Mm.
So infection pia saa ingine kwa sababu kama lile jiwe ni kubwa sana na umechukua muda mrefu, ama saa ingine kwa sababu ya mkwaruzo ya hiyo procedure, kwa vile mtu ametumia force sana na amekukwaruza, inapona na kitu tunaita scar.
Mm. Mrefu. Mm. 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 Mm.
Yani mtu akilesa akiona kidonda internally, hata nje ukipona ina form scar, sio ina form kama kovu.
Mm. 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 Mm.
Hasa ikiwa na kuna kovu pia kule ndani ya mwili, sasa ile kovu inaweza kuleta obstruction.
Mm. Mm. Mhm.
So those are, lakini sasa hizo not immediately, pengine baadaye.
Obstruction, yeah. Baadaye.
So those are some of the complications which you can get, lakini si watu wote wanaopata, ni maybe katika 100 wawili watatu wanaweza kupata.
Mm. Kidogo sana. Mm. Okay.